A-TV, Amani TV DRC.
Ule usalama hauletwi na watu wengi, hata kama watu wanawazia ni wanajeshi. Ninawaambia wazi, watangazieni watu, kuna vijana watano wenye bunduki tano na risasi ambao walitoka kwa Makanaki, kwa sababu Makanaki alikataa, yeye hawezi kujiingiza kwenye masuala ya kuiba raia wake ambao alienda kuwalinda. Sasa wale wa vijana tano wanalala Kakombe, aiza wanalala Kasenga, aiza wanalala Kibondwe, aiza wanalala grupema ya Kitundu. Sasa humu ndio wanafanya vurugu Kasenga na kuua watu na kuwapora mali zao, na watu sasa kwa akili za jazba wanaenda kuwakutana jeshi na wanaua wanajeshi kiholela. Mwanajeshi yule aliyeuawa alikuwa anaenda zake Goma kwenda kutupigania vita, lakini wamemuua. Kwa nini auawe? Aliuliwa kwa nini? Ni ukatili wa kupindukia huo. Hicho kitu na kilaani sana kuona mwanajeshi au mtu yeyote sababu ya kabila lake, sababu sijui ana mali zake, wewe kaenda kumuua, unamuuia nini? Afadhali mtu kama anakufa kwa kosa lake, lakini mtu ambaye hana hatia yoyote, jamani, hata vijana wasikilize, tuwaambie kwamba wamama muhamasishe vijana. Ha? Wamama wenyewe wajikite, wao wamama wa kufundisha mitaani, wawafundishe kanisani, waambie watu kwenye mikutano kama sherehe, tufunze watoto wetu kuwa na amani. Ha? Tunapokutanana kwenye sombe, tunapokutanana sijui kwa kwenda kanisani, kwenye parokia, ha? Tuhamasishe watoto kuwa na amani na watu wote. Uvira haitakuwa Uvira na hakuna maendeleo kama hakuna amani. Na ni vijana wetu ndio wanasambua ile amani kwa sababu ya kutaka kujitajirisha, wajenge nyumba za magorofa, wajenge sijui nyumba za kifahari. Sasa ninaomba wamama kwa siku ya leo, wamama wenyewe wachukue ile swala na mikono miwili na walifanyie kazi, na tutapata matunda bora katika jiji la Uvira. Asanteni.
A-TV, Amani TV DRC.